Chimbuko la siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kutokana na mauaji ya kinyama ya wanawake wa Mirabal yaliyofanyika katika nchini Dominika mwaka 1960 kuanzia Novemba 25 mwaka 1991. Umoja wa Mataifa ulitenga siku hii kama siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia huishia Disemba 10. Ndugu wanahabari, siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zimekuwa zikitumika na wadau ulimwenguni kote kama mbinu mahususi za kutoa wito kwa jamii ili kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake kwa kufanya yafuatayo: kujenga uelewa kuhusu ukatili wa kijinsia kama uvunjaji wa haki za binadamu kijamii, kitaifa, kikanda na kimataifa; kuimarisha kazi za kupinga ukatili dhidi ya wanawake katika ngazi za chini na kujenga daraja kati ya kazi za maeneo mbalimbali yanayoshughulikia ukatili dhidi ya wanawake; kuonyesha mshikamano ulimwenguni kote kupinga ukatili dhidi ya wanawake na kadhalika. Ndugu wanahabari, kwa hapa Tanzania kama ilivyo katika nchi zingine za Afrika, vitendo vya ukatili wa kijinsia vimekuwa vikiongezeka kwa kasi kubwa. Ukatili huo unajitokeza katika sura mbalimbali kama vile vipigo, ukeketaji, ubakaji, mauaji ya wanawake na watoto, kurithi wajane, ukatili nyumbani na kadhalika. Ukatili una athari mbaya kwa wanawake, kwani huathiri afya zao kimwili na kisaikolojia na hivyo kupelekea kudidimiza maendeleo yao ya taifa kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, mashirika ya FAGDI na TAWIDO kwa kushirikiana na SMAUJATA ambao ni mashujaa wa kupinga vitendo vya kikatili nchini, kwa pamoja wanaendelea kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na wadau katika kupinga vikali vitendo vyote vya ukatili hapa nchini. Hivyo basi, kuelekea kilele cha maadhimisho haya ya siku 16, tunatarajia kutembelea maeneo mbalimbali pamoja na kutoa huduma kwa wahitaji. Maeneo hayo ni kama yafuatayo: vituo vya watoto wenye uhitaji, wahanga wa ukatili wa kijinsia, kutembelea vyombo vya habari, media tour, katika kuhamasisha na kutoa elimu, kutembelea taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya ukatili, kuelimisha jamii dhidi ya vitendo vya ukatili mashuleni na maeneo ya umma.
Swala la ukatili wa kijinsia sio swala la mtu mmoja, sio swala la taasisi, sio swala la Mama Gwajima, sio swala la Zainabu Chaula. Swala la ukatili wa kijinsia ni la Watanzania wote, nikiwa na maana tunategemea kufikisha meseji hizi kwa nguvu kwa kupitia uzalendo, weledi wa kwenu nyinyi waandishi wa habari, muweze kufikisha taarifa hizi kwamba nchi yetu iko katika janga la ukatili wa kijinsia kuliko ambavyo tunadhani. Leo hii tumekuwa tunaona watoto wadogo wanabakwa kwenye mashule, hakuna usalama tena. Tunaona watoto wadogo wanabakwa nyumbani, ukatili wa nyumbani, wanawake wanapigwa, wanawake wanakatwa mapanga, kuna wababa wanapigwa, wanalazwa chini. Mimi nasema kama baba, sisi wababa tunalazwa chini. Hizo kesi mimi kama balozi ninazo, hatuwezi kukubali. Tulipotie. Unaweza usione madhara leo hii kwa sababu hujui madhara ya ukatili yakoje, lakini unapoharibu saikolojia ya mtu na thinking capacity yake, unakwenda kumfanya mtu afanye vitendo vibaya vya kukatili jamii iliyotuzunguka, pengine ikiwepo wewe. Kwa hiyo sio swala la kuliacha hivi hivi. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa watu waandishi wa habari, kwa wananchi wote wa Tanzania, tuungane na mama yetu Dorothy Gwajima, tuungane na Zainabu Chaula, tuungane na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, tuungane na viongozi wetu madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam wa wanawake, ambao mimi nasema nitawasema mwishoni, lakini inabidi niwaseme sasa hivi kwa sababu madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam wamejitoa kupita kiwango. Huu ndo mfano wa viongozi. Kwa hiyo jumuiya hizi za viongozi wa madiwani hii ziende nchi nzima.
Nitoe pongezi kwa uongozi mzima wa SMAUJATA, TAWIDO, FAGDI na wadau wote, hasa ustawi wa jamii. Lakini bila kuwasahau watu wa dawati. Jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi kubwa sana katika mwendelezo wa shughuli hii ya kutokomeza ukatili. Kila uhai
Una thamani, una thamani.
kila uhai Tokomeza mauaji ya wanawake na watoto. Tanzania bila ukatili
Inawezekana.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu tushikamane. Hili janga la ukatili ni janga kubwa. Kiukweli nipongeze sana wadau walioandaa shughuli hii kwa kusema kwamba tunakwenda kuhitimisha siku 16 kwa kufanya maombi. Bila Mwenyezi Mungu hakuna tutakachoweza kufanikiwa, kwa sababu maadui ni wengi. Maadui wengi tunao majumbani, maadui wengi ni marafiki zetu. Hivyo tunahitaji sana neema na rehema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa. Kipekee sisi kama madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tulifanya uzinduzi wa kampeni ya kupinga na kutokomeza ukatili tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka huu. Na hivyo lilikuwa ni jukumu letu kushuka katika kila wilaya, kila kata na kila mitaa kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Lakini tulipata ushirikiano mkubwa sana na watu wa dawati ustawi wa jamii pamoja na watu wa maendeleo ya jamii. Kiukweli tunawashukuru sana kwa maana bado mmekuwa na mzigo mkubwa katika kusimamia kesi hizi za kupinga ukatili. Tanzania ikipata kashfa ya kwamba imekuwa ni nchi inaongoza na vitendo, manake tumemtukanisha Mheshimiwa Rais. Tumvike nguo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumshike mkono Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Mnamuona ambavyo halali mama huyu, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Naomba upokee sana salamu zangu za dhati, na ninaamini Watanzania wote wataniunga mkono katika hili. Umekuwa ni kiongozi wa mfano hasa katika wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Tunakuona unavoshuka mpaka kwenye mitaa bila kujali mazingira, lakini yote ni kuhakikisha tunakwenda kuyashinda mapambano haya. Ndugu wanahabari, nyinyi ndio sehemu kubwa ya kuweza kufikisha jumbe hizi. Tunawaomba sana mtusaidie na nyinyi tuwe pamoja ili tuweze kutokomeza ukatili na mauaji dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia hata na wababa. Wako wanawake wana tabia mbaya, wananyanyasa waume zao. Kwa hiyo hili janga la ukatili linagusa pande zote, ijapokuwa tunalenga zaidi kwa mwanamke na mtoto, kwa maana wao ndo wamekuwa wahanga wakubwa katika tukio hili na masuala ya unyanyasaji.
Hili ni tatizo kubwa sana. Maofisini kwetu tunapata kesi nyingi sana, tunaanza vizuri, lakini mwisho wa siku kesi ikifika kwenye hatua ya kwenda mahakamani, kila mmoja anadisappear. Lakini tumeanza vizuri, ameripoti vizuri, ushirikiano unakuwa mzuri tangu mwanzo, lakini katika kumalizia kesi ndiko kunako tuponza. Hivyo kupitia movement hii ya siku kupinga siku 16 za ukatili wa kijinsia, basi tunaomba tukajirekebishe, tupambane, tuungane, tutokomeze mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.